Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Hapa hakuna lolote wageni isiyojulikana na ambalo lafanyika hapa toka wazee wa asili walipoweka jambo kama hili, bal lilozidi ni kwamba ile idadi ya watu waliokuwa 10, 15 sasa imekuwa huyaza majumbani na misikitini, ikawa haina nafasi. Dalili ya kwamba hiki kitu kina ikhlasi, kina ukweli, na chochote kinachofanyika hapa yataka tufahamu, kama sura tuliyotangulia kusema nyuma, kina msingi, kina asili, na iwapo kina Firauni hao annaru asubuhi na mtana waonyeshwa moto wao kina Firauni kwa yale walioyatenda maovu, mpaka ule Kabila ambaye kwamba ndiye mtu wa mwanzo aliyeweka mambo ya kuua. Mtu yoyote akiua basi na yeye hupoa fungu lake la madhambi. Kwa ajili hiyo bila shaka na wale walioyaweka haya hivi sasa waona natija, matokeo. Majlisi haya yaliokuwa ni ya watu wakihesabika kwa vidole, kwa vidole, na wenyewe ni hawa vijana zao na wajukuu wao, bila shaka na wazee wetu wote, macho yao ni qurratu ayuni, wafurahi wafurahi kwa mambo kama haya. Kama sura wale waovu waonyeshwa moto wao, basi na sisi wazee wetu waonyeshwa thawabu ya mambo kama haya. Utasema kitu gani ambacho kwamba hakina msingi katika haya tuyafanyayo? Kimoja kimoja, na huwa ni uzuri, bal huwa ni wajibu kwa mmoja au wawili, pengine haya mambo yana msingi gani? Ni uzuri majlis kama haya, wala si kwamba nayazua, yako toka kitambo nayafanyika, lakini kukariri ndani ya Qur'ani iko. Mola alimwambia Mtume fastaqim, kaa sawa sawa. Kweli hivi Mtume hakukaa sawa sawa, lakini aliambiwa fastaqim. Na sisi tukiyarudisha haya kuyaeleza asili yake, kadhalika linuthabbit bihi fuadak, twatia nguvu moyo wako, tujue kwamba tunafanya mambo sawa sawa. Mtu mwingine anaweza kutuambia basi salala, hata moto hunu kueta moto na udi na ziko wapi hizi? Mtumi mwenyewe kila siku ya Juma msikitini alikuwa na mtu wake akiitwa Abu Naim al-Mujammir. Abu Naim mfukizaji, akifukiza watu, akishika chetezo, akizunguka nacho msikitini, na Mtume amwangalia na amwambia alaika bilhindiyi, tafuta ule udi wa Kihindi ule wa Cambodia, ndio udi mzuri, kuonesha kwamba Mtume akitaka kitendo kama kile. Mpaka kesho, ikiwa huyaona wewe, watu waona ndani ya Madina kufukizwa katika swala ya Ijumaa, wenye kuzunguka na chetezo. Sisi watatuambia ni kitu gani hiki, lakini chochote watakachokukisema tutaambia waambieni wale wakifanyacho, walokitukua kwa Mtume chetezo hiki, akizunguka siku ya Juma watu wakifukizwa. Na sisi twa asili yake ni hii. Basi mabaniani hao weka moto, kila kitu kipe haki yake. Basi twasema hata kama ni kibaniani, kitu chochote kizuri ni cha Waislamu, hilo lijulikane. Mayahudi walifurahi na wanafuraha kila mwaka kumfurahikia Nabii Musa aliposhinda na Firauni alipoangamizwa, ikawa ni idi kwao, wafunga Mayahudi. Mtume aliyaona ile Madina, kunani, mbona hawa ufunga? Wakamwambia hawa wafunga kwa furaha kumfurahikia Nabii Musa ushindi na kuangamizwa Firauni, kitendo cha Mayahudi. Lakini Mtume alisema nahnu ahaqu bi Musa, hili ni letu hili, sisi ni bora kwa Musa kuliko wale. Fasamahu wa amara bisiyami, akafunga na akaamrisha watu wafunge, na ilhali kitendo kile chatoka kwa Mayahudi. Kitu kikitoka mahala popote haangaliwa msingi wake, kikiwa ni kizuri na kitoke popote ni chetu. Hii ni kaida. Hapa tumeona mengi sana na hatuwezi kuyazungumza mengi, lakini Wendani wangu, masahibu zangu ambao kwamba naweza kunena wazi, wote ni vijana zangu kwa umri, lakini twawaita wendani wangu kikazi. Tuna wajibu kama hunu, wala sineni tuna wajibu kama hunu, ulikuwa hakuna uko, lakini ni lile lile fastaqim, kutiana hima na kuyapeleleza mambo gani ya kuzidisha kupendeza. Hapa tumewaona vijana zitoto, yani vidogo, wasoma burda. Jambo kama hili halifai kuwatwa patupu, halifai kuwatwa liende tu basi, la, ni lazima washajiishwe hawa watoto, washajiishwe. Na bila shaka ni kazi ya wazee wao na walimu zao. Leo kuwaona watoto wasoma burda na ndani yake yataka kipatikane zaidi tena tanmiyatul maharat, kukuza uboreshaji. Huyu kijana leo asoma burda, kesho tutaka tumuone ahifadhi na Qur'ani. Maanake ni kwamba uko tayari fahamu yake, kama sura aweza kuisoma burda na pengine itakuwa wakati aisome kwa moyo, basi na Qur'ani ni babu aula. Hilo ndilo linalotakana, na ilikuwa ndio kazi ya Mtume. Siku hizi kiko kitu chaitwa tanmiyatul maharat, kukuza uboreshaji. Wale walimu ukimwona kijana ameelekea jambo fulani, huzidi kumtia nguvu aendelee nalo. Limeanza kwa mtume wetu, si elimu ya kisasa. Mtume aliftahi Maka, aliingia Maka akamuita Bilali. Maana ya kumuita Bilali, ataka sisi wenye akili tupanue mawazo. Bilali ni ule alowekwa chini, kawekewa na majiwe, na akiambiwa kufuru, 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 kuwa kafiri. Bilali akisema ahadun ahadun. Mtume amwambia siku zile si waliwekewa mawe juu ya kifua chako, leo utapanda bora ya mawe, panda juu ya Alkaaba, panda Alkaaba, hakuna ngazi, kapanda mabega ya Mtume. Akaadhini. Alipomaliza kukaswaliwa, Mtume akatoka akawaona vijana watoto nje ya msikiti, mmoja ameweka mikono kama mwenye kusoma hivi. Mtume akawaambia masahaba, waiteni wale watoto. Watoto walipoitwa wakakimbia, he he he, wakashikwa. Mtume kauliza, mwalikifanya nini? Akamwambia msiwe na wasiwasi, semeni. Akaambia sisi twalikimuiga ule mwadhini ule, twalikimtaba kwa lugha ya Kiamu hiyo, twalikimtaba, tabaa yutabiu ndio kutaba, twalikimtabi, twalikimuiga ule mwadhini. Mtume akamwambia hebu adhini kusikia. Kijana ule Abu Mahdhura akamuiga Sayyidina Bilali zaidi, akasuku sura alompata, kamuiga sawa sawa. Mtume akamwambia basi wewe utakuwa mwadhini wa hapa Maka. Hiyo ndio tanmiyatul maharat. Wewe una sauti mzuri, umeiga vizuri, usiwe na wasiwasi, wewe ndiye utaadhini. Na kesho tu tutawaambia watoto, wewe leo utasoma, wewe leo utafanya hivi. Mtume kamwombea dua ule Abu Mahdhura, akampapasa na kitwa, akaondosha ile nguo yake kitwa, akashika nywele zake akawa huzipapasa na kumwombea dua. Abu Mahdhura asema, toka Mtume alipozishika nywele zangu sikuzinyoa, kwa baraka ya kushikwa na Mtume. Ukiwa waitaka baraka, huitaki baraka, toka. Kampapasa. Basi Abu Mahdhura asema, toka siku ile sikuzinyoa zile yenyewe, nitazinyoa vipi na zimeshikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya hapa yako, wala nikisema haya sikuwa ni mageni, yapo. Lakini tunaposema tuzidi kuyakuza, si kwamba ilikuwa ni kitu kigeni hiki. Hakuna kigeni hata kimoja. Tumeletewa maji haya yameandikwa jasmine, yasmini, na sisi tumegawanywa yasmini. Hii yasmini kama hatukuigawanya yangalibaki hapa hapa, lakini imeletwa itukuliwe, wala mtu asiogope takwenda na nyumbani vipi. Hii ya burda bwana, hii ni yasmini ya burda, na ndio likiyapenda Mtume, kama yale tuliyozungumza nyuma, watu wakifukizwa, basi na sisi tumeongeza na yasmini. Ile yasmini ya kwa utaulizwa yatoka wapi, kwanza huwa ina namna yake pekee. Ukiingia nayo nyumbani itajulikana tu, hii sio ya burda, hii ni ya burda. Na matabibu wetu watuambia hii yasmini ina siri kubwa, na chochote chenye harufu mzuri kina siri kubwa. Ukinusha hungia puani, kikaenda mpaka kwenye bongo, likazidisha nishati, likazidisha furaha. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, yasmini ikitoka mwanzo wa burda si tatizo, igawanywe tu, usipige konde nene ukaimaliza, wabakishe na ndugu unuke. Ukinuka inaingia kwenye ubongo, swala ya Mtume inazidi, furaha inazidi, Bashasha inazidi, na wale waliokuwa nyuma hawaipati, mna nafasi kuja mbele mkija, maana haitobakishwa hii. Ndugu zangu, miongoni mwa faida ni ile ambayo kwamba tukiona siku zote, si kwamba hakuna kuchagua ubaiti katika hii burda tunaisoma ukafasiriwa kwa lugha yetu ya Kiswahili, ni moja la kuzidisha faida na kumfanya mtu aseme twende twende tukasikie faida kule. Naam, haya tunayoyafanya yote ni faida: sala ya Mtume, Qur'ani, kudirikana msikitini, dua, istighfari, yote haya yatutosha na kuzidi. Lakini hata ukietewa pilau ikaongezwa na kichumbari huzidi kwa tamu. Mtume amesifiwa hapa, akrim bikhulqi nabiyin, Busari huyu mwenye burda, akrim ni utukufu loe, ni utukufu mkubwa sana, bikhalqi nabiyin, umbo la mtume, zanahu khuluqun, tena wenye tabia njema. Yani mtume alikuwa nafsi ya kumuona tu mwili wake, sura zake, umbo lake, kabla hajasema lolote, kumuona tu ile jamali yake ilikitosha kukubadilisha wewe. Abdullah bin Salam, mkubwa wa Kimayahudi, alikuwa Madina, akamwambia mwane, twende tukamjadili huyu Muhammad ili mtume, twende tukamjadili. Akatoka Myahudi endao kushindana na mtume, kusikilia ndiani, akasikia sauti ya mtume ikisema maneno, afdalul a'mal it'amu at-ta'am wa ifsha'u salam wassalatu bil-layl wan-nasu niyam. Yani bora wa amali ni mtu kutoa salamu, kueneza amani, ni mtu kulisha watu chakula, ni watu kuwa na maneno mazuri. Pale pale Abdullah bin Salam akasema hadha laysa biwajhi kadhab. Alimuona na akamwambia mwane, huyu mtu si uso wa uongo, huyu uso wake tu, laysa biwajhi kadhab. Na haya maneno aliyoyanena si maneno ya mtu bure. Twende. Lakini akaja mpaka kwa mtume, yeye na mtoto wake wao kumjadili mtume, lakini amuona kijana, amuona babake, amwambia mtume, ubsutu yadaka, nyosha mkono wako, nataka kusilimu. Wewe umetoka wenda kumjadili, wewe umetoka wenda kushindana naye, kuona sura zake tu na maneno yake tu, hajaambiwa silimu. Alitosheka na kunena hadha laysa biwajhi kadhab, huu si uso wa mrongo, huu ni uso wa mkweli, nipe mkono ni silimu. Ametoka yeye ni adui, enda kupingana na mtumi. Pale pale kuona jamali ya mtumi, uso wake na sura zake na maneno yake yatosha. Hayakukoma hapo tu, yamalize tusitukue wakati. Abdullah bin Salam akamwambia, ya Rasulullah, wajua hawa Mayahudi ni watu waovu mno. Akamwambia nataka unifiche, nifiche, nitie mahala kwenye kitanda ndani, kisa uwaite uwaulize mimi ni nani. Mtume kafanya lile, wakaja Mayahudi. Mtume kawauliza, mumjua nyinyi huyu Abdullah bin Salam? Twamjua, ndiye mwanachuoni wetu, ndiye kimango chetu, ndiye mategemeo yetu, hakuna zaidi yake yeye kwetu sisi kwa ilmu na maarifa na hakuna kama yeye. Mtume kawauliza, huyu mtu aweza kusilimu kweli? Hapana, hakuna, hatufikirii wala hatudhani kwamba mtu huyu atakuwa Muislamu. Pale pale Abdullah bin Salam akatoka, akajitokeza, ayuha alqaum, mukitaka khairi ya dini na dunia tumfuateni huyu, mimi nimesilimu. Pale pale, mrongo huyu, hana maana huyu, kadhabu, he he he, wakamtukana. Tukome hapa insha Allah taala. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu amenisababisha la kunileta hapa, na insha Allah wakati wowote tutakapokuwa hapa tutakuwa pamoja, Mungu akipenda. Lakini isiendelee namna hii, isiendelee namna hii. Sio kila nikia ha habib mikrofoni, la. Kuna vimango hamuyawasikia nyinyi, kuna masimba hamuyawasikia nyinyi. Sisi tunataka kuwasikia, na ni moja la likimfurahisha Mtume kuwaona masahaba zake wafanya kazi ya da'wa kwa maneno, kwa zitendo, mpaka alikimsimamisha Hassan bin Thabit akimwambia utetee Uislamu kwa mashairi yako hayo, na Mwenyezi Mungu atakupa nguvu biruhil Qudus. Isiwe itakuwa ni ada kila mwenye baba akia mpe mikrofoni. Ni sawa kiadabu, kiutu uzima, ki mwanafunzi kwa mwalimu wake, lakini pia mwalimu Ni mmoja apenda kuona wanafunzi wake waendelea katika makazi yote. Kila mwenye kazi, kila meneja, yeye huwa atakawe ni bora kuliko mfanyikazi yake, isipokuwa mwalimu. Mwalimu kila kimwona mwanafunzi wake ana najaba, ana uhodari, hufurahi zaidi. Basi isiwe itakuwa ni dasturi. Nimekubali, nimepokea, lakini na wendani wangu. Kisema wendani wangu ni lile lile la mwanzo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kheri, majlisi yetu haya yaendelee, tupate faida iliyowekwa na wazee wetu. Leo wafurahi kama kaburini, palikuwa ni watu 10, 11 hawazidi, na wajulikana wote. Leo angalia, leo si ikhlas, hakuna yao ambao kwamba labda atapoa mfuko muna chakula, waweza kula nyumbani kwako pengine kwa furaha zaidi, lakini linalotuleta ni ule ukweli wa watu walioyaweka haya kwa nia na ikhlas. Na sisi tumuomba Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, ayajalie majlisi yetu haya lillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.